Na nikienda Kiambu, niende Central, mimi ni mtu wa Central na niko na mdomo sana. Mdomo bagi kubwa. Huwa inasema Kasongo ni mwizi. Na ananiogopa sana sababu mimi huwa namwambia ukweli. Na mimi nimeokoka. Lakini huwa nasema ukweli bila kuogopa. It is true that Kasongo has mutilated the human rights docket of this country. Kasongo has stolen everything. Si mnajua? Sasa mimi nimeambia watu wa Githunguri na watu wa Kiambu, sisi tunapanga file za Kasongo kupeleka yeye nyumbani. Na tulimwambia pack slowly, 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 pack slowly. Weka mizigo yako pale pamoja, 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 pamoja. Mama Rachel na yeye pamoja, pamoja, pamoja. Hatutaki watu wachie hata handkerchief. Wabebe yote waende Sugoi. Mumeamua.
Ule wizi umefanyika kwa nchi na wizi unafanyika katika nchi ya Kenya ni wizi ambayo haujaonekana kwa historia ya nchi ya Kenya. Kama wizi huu unaonekana wazi, uuzaji wa Safaricom, au kila mtu anaona. Hivyo ndivyo nchi hii inaendeshwa na wizi. Yale ambayo yanafanyika kule Kuria, watu wanatolewa kwa mashamba yao. Wewe jiulize, na hii wananchi, tafadhali nawaomba, hii si mambo ya kucheza wakati huu. This is very serious business. Ukianza kuhamisha wananchi kutoka kwa mashamba yao, na mpango ni kuchukua hayo mashamba, kwa sababu nyinyi mnajua Wakuria, underneath that land ni minerals, ama namna gani? Sasa mnatolewa hapo kwa sababu wale ambao wanachifanya huko wanataka kuchukua hayo mashamba ni kwa sababu kuna minerals chini pale, ndio wanataka. Mambo ambayo yanafanyika pale Gwitembe is criminal. I mean, the government is actually involved in criminal activity. That's what it is. So in a way you can say this is criminal government.